Jaribu kuangalia kadi yangu Mastercard ninayo, kadi yangu ya sehemu fulani ninayo, kadi yangu hii ninayo, ili tusije tukashindana nayo kwenye kufanya malipo. Basi nikawa nimekaa pale napata mawazo, nakumbuka tulivyosafiri heka heka. Bwana, kuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu katuumbia cha asili, usingizi. Usingizi haukwepeki, hata ujikaze vipi, kuna muda wewe utafika pahala utasinzia.
Hata uwe komando.
Hata uwe komando vipi, hata uwe umetingwa vipi na yaani nafika sehemu tu, kila sehemu ya mwili wako inataka ijizime, ishajichokea. Basi na mimi nikaanza kama kupata usingizi, lakini kama nikipata usingizi na kwa najiuliza yule mtu aliyofunga kule kwenye makaburi mpaka mimi nikazimia alimfanya nini? Lakini nikijaribu kuangalia sehemu zangu za siri zinauma. Yaani napata maumivu kweli kweli, zinaniuma. Ila nikasema ya duniani kama kweli naweza kutoa hadhine roho ya mtu ikachukuliwa niuke mie kuniuma, sio kweli. Wenyewe utakaa sawa, maisha mengine atafanyaje? Yataendelea.
Sasa.
Basi nikawa nimekaa pale nimesinzia. Nimesinzia, nimekuja kupambazuka asubuhi, nakuta mtu anafanya usafi kwenye kile chumba ambacho mimi nilikuwa nimelala. Unaona bwana? Mimi nikashtuka nikamwambia samahani, ungeniamsha nikupishe. Akaniambia wala haina hata shida, mimi nafanya usafi hapo, nikisikia kwamba mimi nitabadilisha shuka, kama sio kubadilisha shuka hama chumba. Nikamwambia basi sawa, unajisikia baada ya kulala? Nikamwambia mmechoka. Nikahamishwa chumba. Niko chumba kimetandikwa kitanda peke yake, kitanda chenyewe vya kifahari, hamna vitu vingi. Nimeingia pale, pana kitanda, pana sehemu ya kufungua kwenda kuoga, maliwatoni tena. Nimeingia, nimefanya mambo yangu, nimejisafisha vizuri, nimekuta pale pana nguo nyeupe, gauni. Umeona? Alafu ile gauni sasa ni lesi. Nikikwambia nguo lesi material unanielewa? Ile nguo ambayo iko very transparent, mtu akikuangalia hivi anakuona. Sasa nimeandaliwa paka nguo ya ndani.
Okay.
Umeona? Nimeandaliwa paka pale nguo ya ndani, mafuta ya kujipaka, kila kitu. Mimi nipo na mkoba wangu.
Yaani huduma nzuri.
Huduma nzuri, yani huduma nzuri kweli kweli.
Yaani kama uko hoteli na sio kwa mganga.
Na kama upo hoteli sio kwa mganga. Lakini kilichokuwepo kinanishangaza pale, pana ukimya. Yaani pana ukimya kiasi kwamba yani kuna muda unasikia kama yani unaisikia wewe unavohema. Yaani usikii tena, yani hakuna sauti yoyote zaidi ya kwamba kuna muda paka unajikuta unajisikiliza wewe sasa unavotoa pumzi. Basi nilivyoga vile nikaja nikagongewa pale, nikagongewa na yule mbaba sasa. Kaja kaingia paka chumbani kafunga mlango. Sasa kaja bila mtafsiri wake. Amekuja bila mtafsiri wake sasa anajiuliza, huyu atakuwa anaongea vipi, mbona yule mama hayupo naye, tutaongea vipi?
Tutaelewanaje?
Tutaelewana vipi? Cha ajabu akaniambia habari yako kwa lugha ya Kiswahili. Nikamwambia salama, wajionaje na hali? Najiona vizuri. Sasa anavyoendelea kuongea na mimi, mikono yake ananishika na kama ninavyokuambia kwamba ile nguo ilikuwepo ipo wazi. Anavyoniambia habari yangu na mimi ananyoshea mkono wake ambao umejaa mapetepete mengi, ananishika kwenye, yani ananisonta kwenye kitovu, yani kidole kile ananyoshea kidole, kidole hiki cha kushahidia kwenye kitovu. Nikamwambia najisikia vizuri, mzima, mzima. Sasa amenidobonyeza kwenye kitovu, lakini kama anachora mzunguko kutoka kwenye kitovu ananizunguka ananichora mpaka yani mpaka pale alikoanza kuchora sasa anarudi tena kwenye kitovu upande wa pili. Sasa kumbuka niko wazi, na kipindi hicho nilikuwa nishafanya fanya mazoezi tena, sitakitaki tumbo lile la uzazi. Kwa hiyo kamwili kamerudi kuwa sawa. Unajua tena ukisha kuwepo una hela hakuna kinachoshindikana. Nimeenda kwa matrainer wanao train kweli, kamwili kako simple kanaeleweka.
Yaani uko vizuri.
Niko vizuri. Sasa kaanza kunivuta maziwa. Sasa yananivuta maziwa, kumbuka mimi nikupo nanyonyesha, anavyonivuta maziwa maziwa yanatoka. Yanavotoka analowesha ile nguo, ile nguo nilikwambia nyepesi, nguo inaloa. Sasa kuhangaika siwezi, kumbuka ndio mtu alionisaidia mie. Mie nimekaa pale nimetulia.
Yaani hizo harakati zote ambazo unazifanya wewe unafikiri labda ni dawa ama ni nini kinaendelea?
Yaani kwenye akili yangu mimi nafikiria ni dawa, lakini pia nafikiria hamna cha bure. Vyote vinanijia kichwani, lakini nijaribu kuangalia huyu mtu sio mbona mtaalamu wa aina hiyo, kwa sababu wataalamu wa aina hiyo wapo tena, kama Bongo wapo wengi kweli. Kidogo kuna dawa nataka nikuweke, waliwa muda mwingine waliwa wali wabokolewa vibaya vibaya,
Mchana kweupe.
Mchana kweupe pale aingia, oh, inaingia dawa, baadaye umsiki tena nakwambia cha dawa huyo akugumia, oh, akukojolea kuchafua vibaya vibaya. Lakini mimi nikawa naona huyu mbona inakuwepo ipo hivi. Lakini mimi nikanyamaza, lakini nashangaa nazidi kunywa maziwa na loa kama unavyojua bado niko nanyonyesha. Cha ajabu akanivua ile nguo akaanza kuninyonya maziwa kama mtoto. Nakumbuka sio maziwa anayonyonya kama watu wanavyofanya starehe wanyonya wapenzi wao. Mie maziwa kabisa yanatoka, maziwa yanatoka paka anamwagika, ananyonya maziwa kiasi kwamba paka anaumia.
Yaani anayala, yani kama yeye ndo mtoto.
Ehe. Yaani mpaka anaumia, yani mpaka anaumia, anashindwa kujizuia ile kunyonya. Unajua mtoto anakuwepo haumizi eh? Sasa yeye anaumiza hadi kiasi kwamba maziwa mpaka yanamtokea huku pembeni, lakini haachi. Yaani anang'ata kabisa, mtu anang'ata, unasikia kabisa anang'atwa. Kila kija, yani sasa ninavyozidi kuvumilia, sinajua itakuwa labda ni dakika 2, dakika 3, ataniacha mimi nifanye mambo yangu mengine. Lakini haachi. Aache sasa nafika sehemu mimi inabidi nimsogeze kichwa, sinapata maumivu kwa sababu ananing'ata kwenye chuchu.
Yaani kama unamtoa ile.
Kama anamtoa kwa sababu naona mbona kama naumia, yani maumivu yanakuwa hayavumiliki.
Imekuwa too much.
Imekuwa too much. Hasa nilivyojaribu kumsukuma ndo alivyonishika mikono yangu kwa nguvu akanilaza chini. Umeona alivyonilaza chini, sasa mimi ninapokuja kumwangalia kwenye sura, kama yani sura yake inabadilika, inakuwa kama yani ile sura inabadilika, kama kuna mtu inakuwa mzee zaidi ya nilivyomuona mara ya kwanza. Lakini sasa kama naona napata mawenge mimi, kanishikilia pale chini, kaniwekea mguu kwenye mguu hapa, mguu mwingine kaniwekea kwenye paja hili, sihangaiki. Sasa chuchu yaani zina hali mbili, zinatoka damu na zinatoka maziwa. Damu zinatoka kwa sababu zinameng'atwa, meno kabisa amechimba. Na maziwa si yanatoka. Basi anavyoninyonya kama yani kama sijui nikwambie kitu gani, yani sasa nikueleze vipi?
Yaani ghafla amebadilika.
Ghafla amebadilika. Umeona? Yaani ni mtu sijui nikwambie, ushamtupia mbwa kitu hivi au paka anavyokuwa anakila pale chini anavyokifakamia
kwa uroho.
Kwa uroho. Sasa na yule ndo anavyofanyaje? Anavyonifanyia mpaka sasa naanza kuchoka. Unajua tu ukinyonyesha mtoto usiku mzima, kama mtoto alikunyonya sana, asubuhi unaamka umefanyaje?
Umechoka.
Umechoka, nguvu huna. Sasa na mimi ile hali ndo inanipata, nachoka. Nikamwambia naumia, mie nalalama, naumia, naumia, na nifunga mdomo nisiongee ile naumia. Baadaye akaniacha, ile kuniacha mimi hata kujifunika na ile nguo siwezi, niko hoi taabani. Nguvu sina. Mimi nikajiuliza huyu vipi mbona anifanyia hivi? Akaniambia mimi ndo nitaka unilipe.
Yaani anadili na maziwa tu.
Nataka unilipe, mimi napenda maziwa. Mimi nataka unilipe. Nikamwambia nikulipe sasa ndo nisinge ushanyonya mara moja imeisha. Akaniambia hapana, utakaa na mimi siku 3, nitanyonya muda wote ninaotaka.